Yes, daktari, habari ya leo?
Ehe. Mimi niko chonjo.
Ehe.
Mungu ni mwema, twashukuru.
Sasa nilikuwa nataka unieleze kwa nini huemployingi below 28 years?
Kitu ya kwanza, hao ni vijana wetu na tunawapenda sana. However, hii kazi ya mashamba, ndivyo mtu aweze kumake decision ya kununua.
Ehe.
Aha, ndivyo ile principle ya sales and marketing yenye huwa ina apply, yenye inasemaga katika kufaulu kwako kwa uuzaji, 70% of your customers ni wenye uta approach for more than eight time.
Ehe. Ehe. Ehe.
So ndivyo customer aweze kununua shamba, itabidi umrudie zaidi ya mara saba nane, considering huyu customer, kitu ya kwanza ni kwenda kwa ground, then kuinquire maybe from the spouse, kufanya due diligence of the company, kufanya due diligence of the documentation, maybe kuconsult from the employer, maybe kuevaluate financial stability akinunua hii shamba, kama umempatia 1 or 2 years payment plan, kama ita disrupt plan zake za kipesa, kuinquire from friends. So kuko na mambo mingi sana zenye huyu customer ata inquire. So kitambo customer aweze kununua shamba, kuko na kazi mingi sana yenye utafanya ya kufuatilia, ni kasafari.
Yaani ni kasafari.
Now kwa yule mtu mwenye amemaliza shule maybe 24, 25, 26 up to 27, huyu mtu anakuwaga na a lot of ambitions. Huyu mtu anakuwaga akifikiria vyenye ameajiriwa kazi, sasa kazi hata si kufanya, anavalue kazi na pesa sana kuliko service delivery yenye atafanya. Sasa unakuta huyu mtu ukimwambia afuatilie customer mara mbili mara tatu, anaona ni kana kwamba unamuonea, na hajui hata sisi tumezeekea kwa hii shamba after kukumbusha mtu akuje kununua shamba mara ya 15.
Mara ya 15.
Sasa huyu mwenye ametoka shule juzi ako na unmanageable expectations and ambitions.
Expectations.
So inabidi tumwambie aje, hii kazi ya kuuza mashamba haitaki mtu mwenyewe ako na bio sana.
Ako na bio.
Hii kazi ya kuuza mashamba ni polepole.
Yeah.
Considering maybe mtu mwenye ako na around 32 ama 35 akireason na mtu mwenye ako 32 to 45, sababu hiyo ndiye ile bracket kubwa sana ya kununua shamba.
Yes. Age gap, yeah. Yes.
Aha. Unakuta ni kama wana reason pamoja kikureason kwao, lakini mtu wa miaka 24 at some point might not clearly understand the essence kabisa kabisa ya mtu kukua ako na kwake.
Yes. Oh, yeah.
Mostly wanasemaga hiyo ni za wazazi wao. So si kumaanisha tunachukia hao watu.
Oh.
Kama saa hii tuko na hizo vacancies za kuajiri watu wakuje tuweze kuuza mashamba sana.
Digital marketing, yeah.
In fact hata digital marketing tuko nayo no, lakini tungetaka mtu mwenye anakuja hapa kwetu akuwe ni more than 28 years, ndivyo at least apelekane na nini na chenye tunauza.
Apelekane na kenye tunauza.
Halafu hatutaki mtu mwenye anakuja halafu anaacha kazi, anakuja anaacha kazi.
Yeah.
Tungetaka mtu mwenye already ako managed na life, such that kazi ya sales, sio kumaanisha ni ile kazi gumu sana in the society ama ni ile kazi yenye haina malipo sana, lakini ni ile kazi yenye inahitajiki mtu uvumilivu mingi, ndivyo maisha iweze kuendelea vizuri.
Uvumilivu mingi. Yeah. Ah, asante daktari, nimeshika hiyo.
Asante sana, taongea.
Asante.